Habari za jioni. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, my sister, nakushukuru sana kunialika na kuniwezesha kuwa hapa nanyi, na hasa kwa yale mazungumzo tumekuwa nayo ambayo atasaidia nchi ndugu rafiki, nchi ya United Republic of Tanzania na Rwanda, itakuja kutuwezesha kupata maendeleo ambayo tunahitajia wananchi wa nchi zetu mbili. I'm struggling a little bit to say everything I want to say in Kiswahili. I'm still learning, I'm improving. But we are very happy to be here and we feel at home. Our visit has been very productive. The seeds of Tanzania and Rwanda's relations were planted decades ago, and they continue to bear fruit today. Siku zote Rwanda itamwenzi na kumshukuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa uamuzi wake wa kusimama upande wa haki wakati nchi yetu ilipokuwa inapitia katika kipindi cha giza, na kwa mchango wake katika harakati za kuijenga upya nchi yetu. Kwa ukanda wetu na Afrika kwa ujumla, bado tuna vikwazo vingi vinavyohitaji kushughulikiwa. Kwa msemo wa Kiingereza, every cloud has a silver lining. Tunachohitaji kufanya ni kuwa na mtazamo sahihi wa kuiangazia. Mr. President, Madam President, my sister, if I may, I will ask all of us to raise our glasses and join me in a toast to the health of Her Excellency Samia Suluhu Hassan and to even more and stronger partnership between the people of Tanzania and Rwanda.